Tamo, habari yako?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
I'm good, niko poa.
Naona kwa tabu sana leo mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu mbele ya Mbeya City.
Sio kwa tabu. Tumeshinda, tumeshinda madam. Unajua watu haelewi NBC Premier League is very competitive stiff league ambayo tunayo. Very tough league ambayo kila timu imejipanga, na sasa unaona Yanga Afrika alikwenda pale uwanja Sokoine dhidi ya Mbeya hao hao akaondoka alama moja.
Ndio.
Lakini sisi leo klabu ya Simba tunaondoka dhidi ya Mbeya, tunaondoka kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo kwa alama tatu ambayo Elie Mpanzu Kibisawala ameamua kutupa zawadi mashabiki wa klabu ya Simba. Yes. Ukitizama kimfumo Steven Barker mfumo wake anatumia force number 9, ukiutizama kama vile hakulipi, lakini kimatokeo nakulipa. Amekuwa ni hii ni mechi yake ya 9 au ya 12 akianza na force number 9. Maana yake Elie Mpanzu Kibisawala anamweka kwenye eneo la juu la mwisho, alafu Neo Maema acheza kama eneo lake kama mchezaji wa nyuma, alafu Chama anakuwa rotate kutoka kule kushoto kwenda kulia, kulia kuja kushoto. Maana yake anakuwa hana namba 9 asilia. Kuna Selemani Mwalimu wanaanzia bench. Lakini imekuwa ni mwendelezo kwamba wanampa matokeo sio natural number 9. Ni wachezaji ambao wana asili ya winga kama kina Elie Mpanzu Kibisawala. Ukimtizama Kagoma kwenye eneo la midfield akipea na Kanto, wao kazi nzuri wanafanya. Box inakuwa nyingi, mipira haipiti kwa wakati, haipiti pale katikati, labda upitishe hewani au pembeni, pembezoni mwa uwanja. Libasse Gueye bado ni shule la darasa kwa viungo wengi anatumia kwenye mguu wa kushoto kwenye maeneo ya wings. Unaona vizuri? Yaani Libasse kuna watu watakiwa wachukue kalamu karatasi waanze kujifunza namna gani ya kuchezea mpira kupitia Libasse Gueye. Anicet Oura anakuwa introduced kwenye mchezo, Chama anakwenda off pitch kwa sababu bado hajaonekana, hajapata total recovery ya mwili wake, inaonekana bado hajawa fit 100%. Steven Barker anaamua kumweka nje ili amintroduce mchezaji ambaye anaweza kukimbia na ku unlock pattern za juu kwenye eneo la defense ambao kimsingi Mbeya City walikuwa wanaonekana they are good in defensing. Ni wazuri kwenye kuzuia, ndio maana ilikuwa sio jambo rahisi kupenetrate kirahisi kwenye defensive back zone ya Mbeya City kutokana na mambo yalivyokuwa very intact, unaelewa. Lakini ameintroduce Anicet Oura akiwa na faida tatu au nne. Ya kwanza kukimbia na mpira kwenye eneo la deep line player, maeneo makubwa ya uwanja. La pili ni kuifungua defense ya Mbeya City. La tatu ni kutengeneza nafasi. Ya nne kutengeneza pressure kwa Mbeya City ili walau tupate bao la kuongeza, lakini isivyo bahati pasi ambayo alitoa Clatous Chama kiungo kabla hajatoka kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala ndio ambaye ametupa ushindi mpaka dakika ya Elie Mpanzu Kibisawala ana remain kuwa the most assist player wa NBC Premier League so far mpaka dakika hii. Tumepata alama 64 so far mpaka dakika hii, michezo 27, tuko kileleni mbele ya Yanga Afrika ambaye ana alama 63, yeye anacheza kesho. Zibakia michezo mitatu kubwa kwa wanasimba ni kazi mbili. Kazi ya kwanza kuomba dua tushinde michezo yote, kazi ya pili kuomba dua Yanga Afrika apoteze mchezo.
Goli pekee la mnyama Simba siku hii ya leo ambalo linampa alama tatu, maneno yamekuwa ni mengi mtandaoni, wengine wanasema ni offside ya wazi.
Offside ya wazi ni watu ambao hawajui mpira. Offside detector, una detect vipi offside? Ni pale ambapo mwili umeingia mwili wote au nusu ya mwili umeingia kwenye eneo la opponent bila uwepo wa mchezaji wa mwisho wa uzuiaji. Umeelewa? Hiyo ndio offside. Na unapo receive ball katika eneo position kama hiyo, manake referee ana detect kama offside. Lakini wakati Clatous Chama ana receive ball, anapokea mpira, anachagua wapi apeleke mpira kupitia ile penetrative pass kia kama aliyofanya Rabiot Adrien Rabiot kiungo wa France mechi ya jana kwenye World Cup dhidi ya Senegal, ndio pasi anapiga Clatous Chama kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Wakati Elie Mpanzu Kibisawala anainua mguu wake kukanyaga guu la mwisho kupokea mpira, alikuwa yuko onside position kwa sababu beki wa mwisho alikuwa mbele ya Mpanzu, Mpanzu alikuwa nyuma yake. Kwa hiyo Mpanzu Kibisawala akaamua na kawa na machaguo mengi wapi apeleke mpira, ndio maana akaopt.
Dr. Mo, habari yako?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
I'm good, niko poa.
Naona kwa tabu sana leo mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu mbele ya Mbeya City.
Sio kwa tabu. Tumeshinda, tumeshinda madam. Unajua watu haelewi NBC Premier League is very competitive stiff league ambayo tunayo. Very tough league ambayo kila timu imejipanga, na sasa unaona Yanga Afrika alikwenda pale uwanja Sokoine dhidi ya Mbeya hao hao akaondoka alama moja.
Ndio.
Lakini sisi leo klabu ya Simba tunaondoka dhidi ya Mbeya, tunaondoka kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo kwa alama tatu ambayo Elie Mpanzu Kibisawala ameamua kutupa zawadi mashabiki wa klabu ya Simba. Yes. Ukitizama kimfumo Steven Barker mfumo wake anatumia force number 9, ukiutizama kama vile hakulipi, lakini kimatokeo nakulipa. Amekuwa ni hii ni mechi yake ya 9 au ya 12 akianza na force number 9.
Maanake hiyo Mpanzu Kibisawala anamweka kwenye eneo la juu la mwisho, alafu Neo Maema acheza kama eneo lake kama mchezaji wa nyuma, alafu Chama anakuwa rotate kutoka kule kushoto kwenda kulia, kulia kuja kushoto. Maanake anakuwa hana namba 9 asilia. Kuna Selemani Mwalimu wanaanzia bench. Lakini imekuwa ni mwendelezo kwamba wanampa matokeo sio natural namba 9. Ni wachezaji ambao wana asili ya winga kama kina Elie Mpanzu Kibisawala. Ukimtizama Kagoma kwenye eneo la midfield akipea na kanto, wao kazi nzuri wanafanya. Box inakuwa nyingi, mipira haipiti kwa wakati, haipiti pale katikati, labda upitishe hewani au pembeni, pembezoni mwa uwanja. Libasse Gueye bado ni shule na darasa kwa viungo wengi anatumia kwenye mguu wa kushoto kwenye maeneo ya wings. Unaona vizuri? Yaani Libasse kuna watu wanatakiwa wachukue kalamu karatasi waanze kujifunza namna gani ya kuchezea mpira kupitia Libasse Gueye. Anicet Oura anakuwa introduced kwenye mchezo, Chama anakwenda off pitch kwa sababu bado hajaonekana, hajapata total recovery ya mwili wake, inaonekana bado hajawa fit 100%. Steve Barker anaamua kumweka nje ili amintroduce mchezaji ambaye anaweza kukimbia na ku unlock pattern za juu kwenye eneo la defense ambao kimsingi Mbeya City walikuwa wanaonekana they are good in defensing. Ni wazuri kwenye kuzuia, ndio maana ilikuwa sio jambo rahisi kupenetrate kirahisi kwenye defensive back zone ya Mbeya City kutokana na mambo yalivyokuwa very intact, unaelewa. Lakini ameintroduce Anicet Oura akiwa na faida tatu au nne. Ya kwanza kukimbia na mpira kwenye eneo la deep line player, maeneo makubwa ya uwanja. La pili ni kuifungua defense ya Mbeya City. La tatu ni kutengeneza nafasi. Ya nne kutengeneza pressure kwa Mbeya City ili walau tupate bao la kuongeza, lakini isivyo bahati pasi ambayo alitoa Clatous Chama kiungo kabla hajatoka kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala ndio ambaye ametupa ushindi mpaka dakika ya Elie Mpanzu Kibisawala ana remain kuwa the most assist player wa NBC Premier League so far mpaka dakika hii. Tumepata alama 64 so far mpaka dakika hii, michezo 27, tuko kileleni mbele ya Yanga Afrika ambaye ana alama 63, yeye anacheza kesho. Zimebakia michezo mitatu. Kubwa kwa wanasimba ni kazi mbili. Kazi ya kwanza kuomba dua tushinde michezo yote, kazi ya pili kuomba dua Yanga Afrika apoteze mchezo.
Goli pekee la mnyama Simba siku hii ya leo ambalo linampa alama 3, maneno yamekuwa ni mengi mtandaoni, wengine wanasema ni offside ya wazi.
Offside ya wazi ni watu ambao hawajui mpira. Offside detector, una detect vipi offside? Ni pale ambapo mwili umeingia mwili wote au nusu ya mwili umeingia kwenye eneo la opponent bila uwepo wa mchezaji wa mwisho wa uzuiaji. Umeelewa? Hiyo ndio offside. Na unapo receive ball katika eneo position kama hiyo, manake referee ana detect kama offside. Lakini wakati Clatous Chama ana receive ball, anapokea mpira, anachagua wapi apeleke mpira kupitia inner penetrative pass kia kama aliyofanya Rabiot Adrien Rabiot kiungo wa France mechi ya jana kwenye World Cup dhidi ya Senegal, ndio pasi aliyopiga Clatous Chama kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Wakati Elie Mpanzu Kibisawala anainua mguu wake kukanyaga guu la mwisho kupokea mpira, alikuwa yuko onside position kwa sababu beki wa mwisho alikuwa mbele ya Mpanzu, Mpanzu alikuwa nyuma yake. Kwa hiyo Mpanzu Kibisawala akaamua na kawa na machaguo mengi wapi apeleke mpira, ndio maana akaopt.